Mimi nathubutu kusema msanii yeyote ambaye Codex, msanii yeyote Tanzania hii ambaye hajaonekana kwenye yale mashindano pale Mikocheni, ambaye hakuonekana, ameweza sana na naijua brand maana yake ni nini. Big shout kwa Diamond Platnumz, big shout kwa Rayvanny. Ndo wasanii wakubwa pekee sijawaona katika lile eneo. Wengine wote waliotokea pale daily tunasukumana na mashabiki pale. Mimi nilipita siku moja, nilienda tu kuobserve. Mazingira sio rafiki kabisa. Hayaakisi, hayakuvutii wewe kama mtu ambaye unajua thamani ya msanii, namna ambavyo anatakiwa kuishi na vile ambavyo vilikuwa vinaendelea pale. So hicho ndo kitu ambacho nikasema tukiguse kwenye upande huo, hayo mabilioni ambavyo yalikuwa yametokea kule. Lakini cha mwisho, kingine cha mwisho ni kuhusu msanii huyu Mac Voice. Nadhani hata wewe pia umemuona Codex, eh? Mac Voice ni msanii ambaye amekuwa chini ya lebo ya Next Level kama ambavyo inaelezwa. Sio story mpya, tumewahi kuzungumza sana kuhusu namna ambavyo lebo zinatakiwa kuendeshwa. Na huo sasa ndo ushahidi kwamba sisi tulichokizungumza, yale tuliyoyasema, ukweli wake ndio huu. Kuna watu wakawa wanaona kama vile tuna chuki binafsi, na sisi tulisema lebo strong hapa nchini Tanzania ni WCB, watu waendelee kuchukua mifano hapo. Lebo zingine hizi zina changamoto nyingi ukiitazama kwa macho ya kawaida kwenye swala la uongozi, namna ambavyo wasanii wanatakiwa kuwa branded na nini, wapelekwe hizo bidhaa zipelekwe mjini.